Kawanjiku, you are a member of parliament. How did we end up electing such a person? Do you know Kawanjiku, mimi and Ruche niliingia mpaka Kiambaa constituency to campaign for you. I thought you had brains. I thought you can serve this country in the level of a member of parliament from Kiambaa constituency. You are the first member of parliament elected during a by-election where personally as Ruche, I participated. Pale Kiambaa tulikuja mpaka huko. Tulikuwa tunaitwa Tanga Tanga. Ndugu yangu, nataka nikuambia hivi, nakuelezea hii from the bottom of my heart. You don't qualify even to mention the term Matiang'i. Matiang'i is a big name in this country. Hii upusi unakuja kusema hapa sijui Nyamakima, sijui stories za Abunuwasi. Ni vitu mumekaa chini mumetengeneza kama story. Because mi naelewa siasa. Mnatengeneza kama story hadithi za Abunuwasi, nini mnazunguka hapa eti mtengeneze Matiang'i story ndio muifix mwanze kuirun as a narrative eti tuwaamini because you are a member of parliament. Member of parliament, my foot. What are you telling us? Yani you stand here to create a story to dent Matiang'i because umeona Matiang'i ameanza kuingia Mount Kenya. Simply Uhuru Kenyatta said he's gonna support Matiang'i. Sasa mmeanza kumtafutia. It tells me as a politician, as kama mdadisi wa kisiasa, in Ruto's camp wameona Matiang'i is the problem, is the main challenger, is the person to face him 2027. So sababu siasa za Kenya ni chafu, mumeanza kuleta hiyo uchafu kwa Matiang'i. Let me tell you, hii siasa imepitwa na wakati. Hii you can't convince even a stupid person. You can't convince. Use a better language. Be issue based, politicians. Acha kukaa kama watu villagers mpaka tunashindwa sasa, is this an MP? I regret associating myself giving you support in that particular by-election ya Kiambaa. Wakati Ruto alikuwa anasukumwa kama tangatanga, tulikuwa pale kumtetea, tukasimama na yeye. Na wewe ndio uko sasa product ya the first product of UDA. And this is the way you reason. Safari hii hatuko na nyinyi. Nyinyi ni one term and you can't help Ruto. Sasa mmekuja kuabuse Matiang'i, kumuinsult, ndio muweke stories zenye mmepanga pale kwa maofisi, mkuje kudanganya Wakenya. Kenyans, watch these people. Huyu hata hafai kurudi. Hawa ndio wale nani alikuwa anasema Gachagua Kawanjiku. Sijui kanini. Sijui kanini. Nyinyi ndio mlielewa venye Gachagua alisema. Give Gachagua professionals. Give Gachagua good MPs from Mount Kenya. I appeal to people in Mount Kenya. Our drop these guys. At times I speak mambo ya Kenya. Na nimewaambia mapema huyu Kawanjiku aende nyumbani.